Mzee Mnyama.
Mnyama ya. Na ukipitia kwenye page yake ya Instagram sasa hivi utaona anapasha sana na anakuwa anakutag sana wewe kama mkufunzi fulani, au sio? So far anaendeleaje TID?
TID anaendelea vizuri kwa sababu kwanza TID sio mtu anayeanza mazoezi sasa hivi.
Oh.
Yaani maisha tu alikuwa anampeleka hapa na pale, lakini amekuwa anafanya mazoezi kwa muda mrefu. Na kwa hiyo inakuwa hata sio ngumu kwake kurudisha mwili. Mwili una tabia ya kukumbuka, muscles zina tabia ya kukumbuka.
Okay.
Kwa hiyo pengine anapata wakati mgumu wakati anaanza kwa sababu aliacha kwa muda mrefu, anakuwa anapata maumivu na nini, lakini mara moja tu unaona anaitika.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri anaendelea vizuri. Ukija utakuta yeye ameloa jasho kuliko watu wote gym nzima. Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kusema yani anatia moyo, anatia moyo.
Okay. Sawa sawa. Vipi lakini mambo yanaendaje? Maisha, muziki, au una tabia ukitoa wimbo unapotea kidogo tena baada ya Dume Suruali. Tunataka tuzungumze Dume Suruali imeleta neema gani?
Na iko alright. Muziki umekuwa ukifanyika kwa namna hiyo hiyo kwa muda mrefu. Unafanyika kwa namna ile ile kwamba bwana watu wanafanya shows, wanatengeneza matangazo ya namna ya kuconduct namna hizi nyingine zao za maisha na biashara zao nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Dume Suruali haikuwa na tofauti na nyingi zilizopita. Vile vile shows hapa bahati nzuri kutoka karibu na mwisho mwisho wa mwaka shows zikatandikwa vile vile vizuri tu.
Yeah.
Januari pakawa pametulia kidogo, Februari pakaanza anza tena, na sasa hivi tunaendelea pengine mwishoni mwa March na April pata chanua tena.
Sawa sawa.